When we got born again,
Na wakati tuliokoka
we were given an identity
tulipewa utambulisho
of the king of being citizens of the kingdom of God.
wa kuwa wananchi wa ufalme wa Mungu.
And this kingdom has its own requirements.
Na huu ufalme una mahitaji yake.
But today,
Lakini leo hii
the church, we have forgotten that we belong to a kingdom.
kanisa tumesahau ya kwamba tuko na ufalme wetu.
And this kingdom has its own expectations.
Na ufalme huu una matarajio yake mwenyewe.
The king of this kingdom, he has expectations from us.
Mfalme wa huu ufalme ana matarajio kwetu.
There's a way he wants us to carry out ourselves.
Kuna vile anataka tujiendeleze,
There's a way he wants us to further the agenda of this kingdom.
kuna vile anataka tuendeleze ajenda ya ufalme huu.
But we have forgotten ourselves.
Lakini tumejisahau wenyewe.
We want to do things the way we want to do them.
Tunataka tufanya vitu vile tunavyotaka wenyewe.
I want us to read from the book of Esther.
Nataka tusome kitabu cha Esther
Esther chapter 1, 10 to 12.
mlango wa kwanza 10 hadi 12.
Then we shall skip, we shall read verse 15 and 17.
Tutasoma 15 hadi 17.
And then we shall also read chapter 4 of Esther,
Na tutasoma mlango wa 4 wa Esther pia
verse 8 to 16.
8 hadi 16.
And then somebody can go to Luke chapter 14, 16 to 20.
Mwingine anaweza enda kwa Luka 14, 16 hadi 20. Esther 1:10. Hata siku ya saba mfalme alipofurahiwa moyo wake kwa divai, aliwaamuru Mehumani, Biztha, Harbona, Bigtha, Abagtha, Zethari na Karkasi, wale wasimamizi wa nyumba saba waliohudumu mbele za mfalme Ahasuero, wamlete Vashti malkia mbele ya mfalme, amevaa taji ya kifalme, ili kuwaonyesha watu na maakida uzuri wake, maana alikuwa mzuri wa uso. Bali Vashti malkia alikataa kuja kwa amri ya mfalme kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Kwa hiyo mfalme akaghadhabika sana, na hasira yake ikawaka ndani yake. Basi
15, 15, 15.
tumfanye Vashti malkia kwa sheria, kwa sababu hakufanya kama vile alivyoamriwa na mfalme Ahasuero kwa mkono wa wasimamizi wa nyumba. Basi Memukani akajibu mbele ya mfalme na maakida, huyu Vashti malkia hakumkosea mfalme tu peke yake, ila na maakida wote na watu wote pia walioko katika majimbo yote ya mfalme Ahasuero. Kwa maana tendo hilo la malkia litajulikana na wanawake wote, hata waume zao watadharauliwa machoni pao, itakaponenwa ya kuwa mfalme Ahasuero aliamuru Vashti malkia aletwe mbele yake, bali hakuja.
4, 8, 4, verse 8, 16.
Pia akampa na nakili ya andiko la mbiu ya kuangamiza iliyotangazwa na Shushani, ili amwonyeshe Esther na kumweleza tena amwagize aingie kwa mfalme kumsihi na kuwaombea watu wake. Basi Hathaki akaja akamwambia Esther maneno ya Mordekai. Ndipo Esther akasema na Hathaki, akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani, wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada wa wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote Wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo?
Praise the Lord. Luke 14. Where is there?
Luka 14, yoyote aliye pale kufika 16.
16.
Akamwambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula, awaambie wale walialikwa, njooni kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. 18. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamehe. 19. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jonzi tano, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. 20. Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja.
Bwana asifiwe. We are talking about one of the areas that is really eating up the church.
Tunazungumzia mojawapo ya maeneo ambayo yanakula sana kanisa,
One of the things that is really limiting the impact of the church in the land.
mojawapo ya vitu ambavyo vinadhibiti hali ya kanisa kuathiri nchi,
One of the reasons as why we are really not going the extent that God has ordained us to reach.
mojawapo ya vitu ambavyo vinafanya tufikie viwango ambavyo Mungu anataka tufikie.
Yes, we are in the kingdom.
Ndiyo tuko kwenye ufalme, ndiyo tumeokoka,
Yes, we are born again. Yes, we are ministers.
ndiyo tuko wahudumu,
But we want to do things the way we want to do them.
lakini tunataka kufanya vitu vile tunavyotaka sisi.
When it feels like doing them.
Wakati unahisi kufanya, wakati ni rahisi kufanya.
When it feels like convenient. We see a story of Esther
Tunaona hadithi ya Esther na Vashti.
and Vashti. Vashti, she was in the kingdom. She was in the palace.
Vashti alikuwa kwenye kasri
And the king organizes, he has a banquet with his friends.
na mfalme ana karamu na marafiki zake,
And he calls upon Vashti to be brought so that other people can see her glory,
na anamuita Vashti aje ili watu wengi waone utukufu wake, ili aweze kuonyesha utukufu wake.
so that she may manifest her glory. But Vashti says like this, I'm not going.
Lakini Vashti anasema hivi, mimi siendi.
The king had even sent some chariots to pick her.
Ni mfalme alikuwa ametuma magari ili aweze kumchukua,
But Vashti says like this, I'm not going.
lakini Vashti anasema hivi,
I'm not heeding to the call of the king.
mimi siendi, sisikizi huo mwito wa mfalme.
She's in the kingdom,
Ako kwenye ufalme,
but she wants to do things the way she wants to do them.
lakini anataka kufanya vitu vile anavyotaka,
The way it feels convenient.
vile ikiwa iko sawa kufanya, wakati inakubalika kufanya,
The way it feels acceptable. The way it feels comfortable for her.
kama ni rahisi sana kufanya.
She chooses, I can go today and not tomorrow.
Anasema naweza enda leo lakini nisiende kesho.
I may heed the call tomorrow and not today.
Naweza kubali mwito leo, kesho lakini si leo.
I may heed the call of the king tomorrow and not today.
Naweza itika mwito kesho lakini si leo.
She's in the kingdom, but she wants to do things
Ako kwenye ufalme, lakini anataka kufanya vitu vile anavyotamani, vile anahisi ni vyema,
the way she desires, the way she feels best, the way it feels convenient for her.
kama inakaa kama ni sawa kwake.
Today in the church, we have many Vashtis.
Leo katika kanisa kuna mabashti wengi sana.
We are in the kingdom,
Tuko kwenye ufalme,
but we are not ready
lakini hatuko tayari
to do or live the way the kingdom expects us.
kufanya vile ufalme unahitaji sisi tuweze kufanya.
You are asked upon,
Unaulizwa
come and do this in church.
kuja ufanye hiki kanisani.
It's not convenient for me.
Hiyo wakati huo haufai mimi kufanya.
It's not comfortable for me to do that.
Sioni ikiwa sawa nifanye wakati huu.
The Lord lays a burden for you to go and pray.
Mungu anakuwekea mzigo wa kwenda kuomba.
The Lord speaks to you that today come and spend in this place.
Mungu anakuzungumzia kwamba leo kuja uweze kukaa mahali hapa.
But you say,
Lakini unasema hapana.
I prayed yesterday.
Niliomba jana.
I fasted last week.
Nilifunga wiki iliyopita.
Friday we have a kesha.
Ijumaa tunakesha.
So I'll go and pray on Friday.
Nitaomba hiyo Ijumaa.
We are in the kingdom, but we want to do things the way it pleases us.
Tuko kwenye ufalme, lakini tunataka kufanya vitu vile inavyotupendeza.
And the church today is crippled
Na kanisa leo limeweza kupozwa kwa sababu ya mabashti wengi.
because of the many Vashtis. There are many Vashtis in the house today.
Kuna mabashti wengi kwenye nyumba leo.
The kingdom of God is receiving a lot of reproach, a lot of shame,
Ufalme wa Mungu unapokea aibu nyingi
because people that God expected them to rise up and manifest their glory,
kwa sababu watu ambao Mungu alitarajia wainuke na kudhihirisha utukufu wao
they are full of excuses.
wako na vijisababu vingi.
This king suffered embarrassment before his guests
Huyu mfalme alipata aibu mbele ya wageni wake
because Vashti, who was supposed to manifest her glory,
kwa sababu Vashti ambaye alikuwa anatakana aonyeshe ama dhihirishe utukufu wake alikataa kuonekana.
she refused to show up. Today the world is laughing unto the church.
Siku hizi dunia inacheka kanisa.
Today there's a lot of reproach
Kuna aibu nyingi
that even the King of Kings is receiving today.
ambayo mfalme wa mfalme anapokea leo
Because there's a lot of wickedness in the world.
kwa sababu kuna uovu mwingi duniani.
But we who are the church, who are supposed to rise up and manifest the glory of God,
Lakini sisi ambao ni kanisa ambayo inatakana tuinuke na tudhihirishe utukufu wa Mungu, kwa sababu Biblia inasema
for the Bible says that the creation waits in eagerness
uumbaji unangoja kwa tamaa sana
for the manifestation of the sons of God.
kwa udhihirisho wa wana wa Mungu.
But today the sons of God are supposed to be manifesting themselves,
Lakini leo hii wana wa Mungu ambao wanatakana wao wanadhihirishwa, ambao uumbaji unangoja,
whom the creation is waiting, we want to do things within our convenience.
wanataka kufanya vitu kwa urahisi wao,
And that's why we are not causing an impact as a body of Christ.
na ndio sababu hatuadhiri kama mwili wa Kristo.
We have read in the book of Luke.
Tumesoma katika kitabu cha Luka,
The Bible said that somebody prepared a banquet
Biblia inasema kwamba mtu aliandaa karamu na akakaribisha watu.
and invited people. I once said like this, I have wished to come, but I just bought a land.
Mmoja wao akasema hivi, ningetamani nije, lakini nimenunua tu shamba,
Allow me to go and see it first.
niruhusu niende nilione kwanza.
Another one said, I have wished to come, but I've just bought an oxen of animals.
Mwingine akasema ningetamani nije, lakini nimenunua tu fahali wawili,
Allow me to go and test them faster.
wacha nikaende nikawajaribu kwanza.
Another one said, I would have wished to come, but I just married.
Mwingine akasema ningetamani nije, lakini nimeoa tu juu, anipe nafasi nitulie na mke wangu kwanza.
Allow me to have time with my wife. We are full of excuses.
Tumejaa vijisababu,
And this is paining the heart of God.
na hili linaumiza sana moyo wa Mungu.
How many times have God invited us?
Ni mara ngapi Mungu ametukaribisha?
How many times has God even called upon you?
Ni mara ngapi Mungu amekuitisha
That it's time for you to raise your standards.
ya kwamba ni wakati wako kuinua viwango vyako,
Your standards maybe of righteousness, maybe your standards of holiness, maybe your standards of reading the word, maybe your standards maybe of prayer, maybe your standards of fastings, maybe your standards of even going to reach out to perishing souls,
viwango vya haki, huenda vya utakatifu, huenda vya kusoma neno la Mungu, huenda viwango vya maombi, huenda viwango vya kufunga, huenda viwango vya kwenda kuvua nafsi zinazopotea,
maybe even your commitment to this work.
huenda hata kwa kujitolea kwako kwa kazi hii.
But you have had a lot of excuses.
Lakini tumekuwa na vijisababu vingi.
The church, you have a lot of bargain.
Kanisa tumekuwa wa kung'ang'ana sana.
We're in the kingdom,
Tuko katika ufalme,
but we want to serve this kingdom
lakini nataka tutumikie huu ufalme
with our own
kwa
sheria zetu. Thank you.
sheria zetu wenyewe.
And that's why we have slowed down the work of the Lord.
Na ndio sababu tumeweza kufanya kazi ya Mungu ijikokote.
And that's why there are many ground, there are many territories we would have captured by now.
Na ndio sababu kuna maeneo mengi ambayo itakana tuwe tumekamata kwa sasa,
But because we just want to do things when it is acceptable,
lakini kwa sababu nataka kufanya Mungu tu kwa wakati ambao unakubalika kulingana na sisi,
we've caused a lot of harm to the body of Christ.
tumefanya madhara mengi kwa mwili wa Kristo.
That's one of the areas I want us to repent.
Ni mojawapo ya maeneo basi ambayo nataka tutubu.
Complacency.
Mazoea,
Being at ease.
kukaa tu, kutulia.
The Bible says woe to him
Biblia inasema ole wake
who is at ease in Zion.
ambaye ametulia tu kule Zayoni.
And if you read Isaiah 62, it says that I've posted watchmen on your walls.
Unaposoma Isaia 62 nasema nimeweka walinzi kwenye,
They shall give themselves no rest
hawatapumzika
until I establish the land of the city as a praise in the land.
kufika kiwango tutadhihirisha Zayoni kama sifa kwa ajili ya nchi.
Today there are many people who are in Zion.
Leo kuna watu wengi walio Zayoni, kuna watu wengi walio kanisani, lakini wametulia tu.
There are many people in the church, but they are at ease. God is calling on us
Mungu anatuitia
that we may rise up again.
tuweze kuinuka tena.
The same problem that came to Vashti was almost getting to Esther.
Shida ile ile iliyomkamata Vashti ilikuwa karibu imkamate Esther.
Esther was almost forgetting the reason as to why he was in the kingdom.
Esther alifika mahali pa karibu asahau ni nini kilimleta kwa ufalme.
And Mordecai reminds him like this:
Na Mordekai anamkumbusha hivi,
if you don't rise up, deliverance for the Jews may come from a different else.
na usipoinuka ukombozi wa Wayahudi utatoka eneo lingine.
Different. Esther was giving all reasons for not taking an action.
Esther alikuwa anapeana sababu zote za kutochukua hatua.
It's not an acceptable season.
Si majira yanayokubalika, ni kinyume na sheria kuweza kwenda mbele ya mfalme.
It is against the law for me to go before the king. But the guy challenges him like this.
Lakini Mordekai anamchenga hivi, kama uinuki kwa wakati huu,
If you don't rise up, deliverance may come from a different point.
ukombozi huenda utoke katika eneo jingine,
But for you may not escape.
lakini wewe hautahepa.
We are ready to serve God when the seasons
Tuko tayari kumtumikia Mungu wakati majira yanakubalika.
are acceptable. But the word of the Lord says like this:
Lakini neno la Mungu lasema hivi,
you should serve the Lord in season and out of season.
utumikie Mungu kwenye majira na nje ya majira.
Today, we are a church and a body of Christ.
Leo tuko kanisa ama mwili wa Kristo,
We are only able to do things for the kingdom when it is convenient, when it is in the season,
tunafanya tu ama tuna uwezo tu wa kufanya vitu katika ufalme wakati majira yanafaa, wakati majira yanakufaa wewe.
when it favors you. Kama ni kuomba na kufunga, utapiga hesabu vizuri, piga hesabu vizuri, uona hapa sasa hii
If it is prayer and fasting, you calculate very well, you make your calculations, you say this time I can now go, it is accepted.
hapa inakubalika, naweza enda kufunga.
And then you now go and fast.
I'm going to put yourself in the shoes of a nurse,
Nataka ujiweke katika kiatu cha nesi, katika kiatu cha daktari, katika kiatu cha askari, katika kiatu cha mwanajeshi.
in the shoes of a doctor, in the shoes of a policeman, in the shoes of a military person. Every time when a call calls,
Wakati wote kunakuwa na mwito.
awe alikuwa anakula,
Whether he is eating,
ataitikia mwito.
he will respond to the call.
Wakati daktari ama nurse anapokuwa na emergency,
When a nurse has an emergency,
he run or she run to address the emergency.
atakimbia kuweza kushughulikia hiyo dharura.
Askari akisikia kwamba anaitwa kwa station,
When a policeman hears that is being called in the station,
hata kama ndio alikuwa tu amepanga kwamba anataka kwenda mahali,
even if he had planned to go somewhere, he will suspend all the activities.
atasuspend shughuli zote. But how are we responding to the call of the King as a church?
Lakini sisi tunajielekezaje kwa mwito wa Mungu, wa mfalme wa kanisa?
We are only able to do it when it is convenient.
Tunafanya tu kama inatufaa.
Praise the Lord.
Amen.
Just to rise up.
Ningependa tusimame kwa miguu yetu.
Just pray kwamba God forgive us for lack of commitment, for not taking him seriously, for doing things out of convenience,
Tuombe tu ya kwamba Mungu atatusamehe kwa kukosa kujitolea, kufanya vitu kama wakati unafaa,
for doing things when it pleases us, it favors us,
wakati kufanya vitu kama inatufaidisha,
for not giving ourselves to his call.
kukosa kupeana kwa ajili ya mwito wake.
Some of us, God has spoken to us now and again,
Wengine wetu Mungu ametuzungumzia mara si moja,
but we have had every excuse.
lakini tumekuwa na kila sababu.
Some of us, God has given us a burden to be able to stand with his work,
Wengine wetu Mungu ametupa mzigo wa kusimama na kazi hii, lakini tumekuwa na sababu ya kila aina.
but we have had every excuse. Some of us, God has called us to go and do some
Kwa sababu tunataka mambo ya rahisi.
Because we want to do things in season.
Tunataka tufanye vitu majira ya sawa.
And today the church is suffering.
Lakini leo kwa hivyo kanisa linateseka.
Today there are many souls that are crying.
Kuna nafsi nyingi zinalia kwa kuna nafsi nyingi ambazo zinaangamia kwa sababu kanisa haliko tayari.
Today there are many souls that are perishing. Because the church is not ready. Because your mama are not ready.
Wakina mama wako tayari,
Because your men are not ready.
wapendwa wako tayari, kwa sababu waombezi wako tayari,
Because intercessors are not ready. Because we are at ease in Zion.
kwa sababu tumetulia katika Sayuni, katika jina
In the name of Jesus.